Yesu Kristo, watu wa Mungu wale hai, habarini za uzima. Karibuni sana wapendwa wa mahali hapa Jerusalem Family TV, ambapo tumekutana tena siku ya leo kwa ajili ya kuendelea na semina yetu nzuri ya Kwaresima. Ni semina maalum ya siku 10 na leo ikiwa ni siku ya 8 ya semina yetu. Karibuni sana wapendwa, nami naitwa Mwalimu Petro, napatikana Jimbo Kuu Katoliki la Arusha nchini Tanzania. Karibuni sana sana sana. Leo ni siku ya 8, tufungue kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako pamoja na uaminifu wako ambao umeendelea kutujalia maishani mwetu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mkuu, hakuna Mungu aliye mkuu kama wewe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu dunia yote imejawa na utukufu wako. Tunakushukuru Mfalme wa Falme, tunakushukuru Simba wa kabila la Yuda, namna ambavyo umeendelea kutulinda, namna ambavyo umeendelea kutupenda, namna ambavyo umeendelea kutufunika katika ulinzi wa damu yako. Ndio maana Baba tupo hapa, tunakurudishia sifa, tunakurudishia heshima na utukufu. E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya jana, namna ulivyokuwa na sisi e Bwana katika kutufundisha na kutuhudumia. Tazama Bwana, leo ni siku ya 8, tunakualika Roho Mtakatifu. Tunaomba uje Roho Mtakatifu mahali hapa. Shusha upako wako kadiri ya siku hii ya 8. Shusha na nguvu zako kadiri ya siku hii ya 8, ili kila mtoto wako aliyoko hapa e Bwana aweze kujengwa kwa neno lako, aweze kuimarishwa kwa neno lako, na sote tuendelee kuwa na uzima, sote tuendelee kuwa na uzima, sote tuendelee kuwa na uhai katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Basi watu wa Mungu, karibuni sana sana sana. Leo ni siku ya 8 ya semina yetu. Katika semina yetu hii tunaendelea kusonga mbele na mambo kadhaa ya kujifunza kuhusiana na msimu wa Kwaresima ambayo yanatujengea msingi wa kudumu kwenye maisha yetu ya kiroho. Kwanza nianze kwa kukukaribisha. Tuna kongamano la maombi na shukrani tarehe 6 mwezi wa 6 2026. Tarehe 6 mwezi wa 6 2026. Tumeandaa kongamano letu la 6 la maombi na shukrani. Kila mwaka huwa tunakuwa na mkutano mmoja wa uso kwa uso, nje na hii tunayokuwa nayo kama hivi ya mtandaoni. Kwa tutakuwa tuna mkutano wa uso kwa uso, na eneo letu la kufanyia huwa ni Dar es Salaam, ndipo ambapo tutafanyia mwaka huu. Namna ya kufika kwenye hili kongamano, unatakiwa ujisajili kuanzia sasa. Unaweza ukajisajili kwa kupitia namba 0719 086017, 0719 086017. Jisajili kupitia hizo namba za simu kwa kutuma neno naomba kushiriki, naomba kushiriki kwenda hiyo namba 0719 086017. Pia namba hiyo tunakuwekea hapo kwa maandishi, kwa wale mnaotutazama kwa video unaweza ukaitumia. Lakini pia tuna matendo ya huruma ambayo yameambatana na hili kongamano letu la mwezi wa 6. Tuna matendo ya huruma kama ambavyo tumekuwa tukifundishwa na Mama Kanisa kwenye kipindi hichi cha Kwaresima. Kama Wakatoliki tufanye matendo ya huruma, ni desturi yetu kama Wakristo tunaompenda Mungu, kuwakumbuka wayatima, kuwakumbuka wajane na makundi mbalimbali ya wahitaji. Tu kama umoja wetu huu tumeandaa mahitaji, tumeyaweka hapo kwa njia ya mkeka kwenye magrupu yetu yote ya WhatsApp na Telegram yanatembea. Unaweza ukaangalia katika listi ya hayo mahitaji, lile ambalo liko ndani ya uwezo wako au nusu ya hilo, robo ya hilo, unaweza ukaweka ahadi kuanzia sasa. Utakapoweka ahadi yako utakuwa una miezi zaidi ya 3 ya kuitekeleza. Una mwezi huu wa 3 wote, una mwezi wa 4, una mwezi wa 5 na una mwezi wa 6 wenyewe, na unaruhusiwa kutoa kidogo kidogo. Lengo ni wote kwa ujumla tushikamane. Makadirio yetu ya bajeti tunahitaji takribani milioni 2 walau na laki sita ili walau matendo yetu ya huruma yaende vizuri kwa wahitaji. Milioni 2 na laki sita ni hela ndogo sana kwa Yesu, wala sio hela kubwa. Huu ni mshahara wa mtu mmoja kwa baadhi ya watu, ni mshahara wa mtu mmoja, mtu ambaye amejaliwa elimu ya masters.
Mshahara wake maximum ni 2 milioni na kuendelea. Kwa hiyo kuna watu wanapokea huu mshahara. Kwa hiyo ni kiasi tu kidogo cha fedha ambacho tukiamua kushikamana tunaweza. Mimi nikitoa kadhaa, wewe kadhaa, yule kadhaa. Usiogope kiasi chochote kile, 2000, 1000, 3000, 4000, 5000, 10,000, 20,000, chochote kile kadiri ya uwezo ulio nao unaruhusiwa kuweka ahadi. Mungu awabariki wale wote ambao wameshaweka ahadi, majina yao yapo kwenye mkeka. Mungu awabariki sana. Kwa sisi ambao bado hatujaweka, weka ahadi leo kupitia namba hiyo hiyo unayoiona hapo, au kwa kukutajia 0719086017, 0719086017. Weka ahadi hapo na mambo yaende sawa sawa. Basi karibuni sana wapendwa, baada ya matangazo machache tusonge mbele. Na leo ikiwa ni siku ya 8 ya semina yetu, tumeendelea kupokea shuhuda mbalimbali za watu. Hakika tunamuona Mungu kwenye hii semina. Shuhuda ni nyingi, tutaendelea kuwashirikisha, ila tu ambao nimependa niwashirikishe ni hii moja. Mpendwa mmoja leo ametushuhudia kwamba kwa muda mrefu sana alikuwa akipitia vita kwenye maisha yake, na ni vita ambayo imekuwa haiishi, imekuwa ni ngumu na imedumu kwenye maisha yake kwa muda mrefu, na amekuwa akijiumiza kichwa kutafuta upenyo wa kutoka kwenye hiyo vita na kujiuliza sababu ni nini. Unajua kuna wakati mtu unapita mahala pagumu muda mrefu na unachoka, unakata tamaa, unatamani hata hiyo hali iishe, lakini haiishi. Ndio ambavyo mpendwa huyu alikuwa anakutana nayo. Lakini anasema kupitia hii semina, kupitia masomo tunayojifunza ya vita ya maneno, anasema ghafla ameshangaa Mungu anamuonyesha na kumfunulia sababu ya hiyo vita na namna ya kutoka kwenye hiyo vita. Anasema hata namna alivyo sasa sio kama alivyokuwa kabla ya hii semina. Anasema anamshuhudia Mungu kwa kumvusha kwenye hiyo vita ambayo ilimsumbua muda mrefu, ambao amekuja kugundua kumbe ni vita ya maneno, na amepata mbinu ya kutoka kwenye hiyo vita. Kwa pamoja tuungane kumpa Mungu sifa na utukufu kwa kumvusha huyu mwenzetu. Wapendwa, hii ndiyo shuhuda ambayo nimependa kuchagua kuweza kuwashirikisha siku ya leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi muda huu tuendelee na darasa. Somo tunalotembea nalo linaitwa Vilipigwa Vita vya Maneno Kabla ya Yesu Kwenda Msalabani. Vilipigwa vita vya maneno kabla ya Yesu kwenda msalabani. Vilipigwa vita vya maneno kabla ya Yesu kwenda msalabani. Na leo ni siku ya 8 ya somo letu. Tuombe. Mungu tunakushukuru, tunasema asante. Tazama leo ni siku ya 8. E Bwana, umekuwa na sisi tangu siku ya kwanza kama mwalimu. Roho Mtakatifu, hakika ndani yetu tunaendelea kukunyenyekea, tunaendelea kufurahia ualimu wako. Tunakuomba na leo e Bwana uje uendelee kutufundisha, uendelee kutuelekeza. Nami kama mtumishi wako nanyenyekea kwako e Bwana, nikiomba Roho Mtakatifu uje unitumie kusema nao watoto wako. Tazama maelfu ya watu wamekusanyika hapa, wanataka kukusikia we Mungu na si kunisikia mimi. Naomba Roho Mtakatifu useme nao, fungua masikio yao e Bwana, wapate kupokea ujumbe na kila mmoja ukamjenge sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Robosha karabaseke. Roho Bwana tujalie wote kuelewa na kanisa lote tuseme amen. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Somo nimesema linaitwa Vilipigwa Vita vya Maneno Kabla ya Yesu Kwenda Msalabani. Vilipigwa vita vya maneno kabla ya Yesu kwenda msalabani. Malengo ambayo tumekuwa nayo kwenye hili somo, malengo ambayo tumekuwa nayo ni kukufumbua macho uweze kuona namna ambavyo maisha yetu unaweza ukauawa kwenye maisha yako kwa njia ya maneno, lakini pia kukuonyesha namna ya kujizuia maneno yasiue maisha yako. Ndiyo malengo ambayo tumekuwa nayo, na tunamshukuru Mungu namna ambavyo tumekuwa tukitembea kujifunza. Ninaamini kila mtu ameshagundua kwa namna gani maneno yanaweza yakamuua, na kila mtu ameshagundua namna anavyoweza kujilinda ili maneno yasimuue. Jana tumeendelea na kipengele cha Tabia za maneno. Na jana tuliangalia ile tabia ya nne ya maneno ambayo ilikuwa inaitwa maneno yana tabia ya kuacha alama isiyofutika kwa nguvu za kawaida kwenye maisha ya mtu, inayokufanya kila uendapo utambulike hivyo kiroho. Ambapo tukaona Yesu alikuwa watu wanamtamkia kwamba yeye ni mfalme, yeye ni mfalme. Yale maneno ya kumwita yeye ni mfalme yakaacha alama kwenye maisha yake, na matokeo yake kila Yesu alipoenda watu walimuona kama mfalme, walimpokea kama mfalme, walimtriti kama mfalme. Na hata alipopata kesi, bado kwenye ile kesi yake waliiendesha kama wanaendesha kesi ya kifalme, na hii ilianzia kwenye watu kumuita mfalme. Kwa tukasema watu wanapokuwa wanakuita maneno fulani, au we mwenyewe unapokuwa unajitamkia maneno fulani, yale maneno yanaacha alama kwenye maisha yako. Kila mahala unapoenda unatambulika kwa kutokana na hayo maneno unayojitamkia au unayotamkiwa. Tukaona kuna watu kila wanapoenda wanapewa uongozi kwa sababu ya kujitamkia wao ni viongozi au kutamkiwa na watu wengine ni viongozi. Tukasema lakini pia kuna watu kila anapoenda anakuwa most wanted, anawindwa na nguvu za giza, wengine wanaonekana waovu, wengine wanaonekana wachawi kwa sababu ya maneno aliyotamkiwa. Kwa tukasema hii alama inaweza ikakuingiza kwenye gharama ambayo hauna, ila ukabidi ulipe kwa sababu tu ya maneno. Tukajifunza kwa undani sana na tukapata nafasi ya kuomba kufuta hizo alama, na tunamshukuru Mungu tumeendelea kuona hizi shuhuda namna ambavyo watu wamefutwa alama za maneno. Leo siku ya 8 tutaendelea na tabia nyingine ya 5 ya maneno, na kwa somo letu hii ndio itakuwa tabia ya mwisho ya maneno kadiri zile Roho Mtakatifu alizotupa. Tabia ya 5 ya maneno inaitwa maneno yana tabia ya kutengeneza kifungo cha kiagano pale yanapotamkwa kwa njia ya kiapo. Maneno yana tabia ya kutengeneza kifungo cha kiagano pale yanapotamkwa kwa njia ya kiapo. Maneno yana tabia ya kutengeneza kifungo cha kiagano pale yanapotamkwa kwa njia ya kiapo. Kwa maneno yanapotamkwa eneo lolote lile katika njia ya kiapo, hayo maneno huwa yanaacha kifungo cha kiagano kwa yule aliyeweka hicho kiapo au aliyetamkiwa hicho kiapo au wale waliotamkiana hicho kiapo. Hayo maneno yanawaachia kifungo cha kiagano. Hiyo ni moja ya tabia ambayo ipo ndani ya maneno. Tufanye Bible study ili tutengeneze uelewa zaidi. Nimekuwa na hii tabia kuupitisha kwenye Bible study ili tupate uelewa zaidi wa kimaandiko. Roho Mtakatifu anaanza na sisi leo kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 17 ule mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 8 inasema namna hii. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa Ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Mungu. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe, wana wa Mungu aliye hai. Katika haya maandiko tunaona namna ambavyo Mungu anafanya kiapo na Ibrahimu cha maneno. Anamwambia Ibrahimu, ondoka ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano na wewe. Ndivyo anavyomwambia Ibrahimu, ondoka ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano na wewe. Anamwambia, agano langu nitakalolifanya na wewe, nitakuwa Mungu wako, nitakuzidisha sana sana, na utakuwa na uzao mwingi. Ndio agano Mungu analoweka na Ibrahimu. Anamwambia Ibrahimu, utakuwa na uzao mwingi ambao nitakupa mimi Mungu wako, nitakuzidisha sana sana mimi Mungu wako. Na anamwambia utakuwa baba wa mataifa mengi, mimi Mungu nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Na anamwambia nitakufanya uwe na uzao mwingi sana katika kila taifa pande zote. Na anamwambia agano hili ninalolifanya na wewe litakuwa agano la uzao wako na vizazi vyao. Halitokuwa agano lako tu mimi na wewe Ibrahimu, bali litaendelea vizazi na vizazi, vizazi na vizazi katika uzao wako. Nitakuwa Mungu wako nawe utakuwa mtu wangu. Anamwambia nitakupa wewe na uzao wako nchi unayokaa, nitakupa wewe hiyo nchi ya Kanaani, utaimiliki hiyo nchi ya Kanaani milele, na mimi nitakuwa Mungu wako unapoimiliki hiyo nchi ya Kanaani. Hizi nyakati ambazo Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa bado hajawa baba wa mataifa mengi. Ibrahimu alikuwa bado hajapewa ile nchi ya Kanaani na uzao wake, ila ndiyo Mungu alikuwa anamwambia sasa atampa. Kwa ilikuwa ni maneno ya kiapo cha kiahadi, Mungu anaapiana na Ibrahimu. Na kwenye hichi kiapo ambacho Mungu alikuwa anaapiana na Ibrahimu, walikuwa wanakiweka kwa njia ya matamshi ya maneno yao. Mungu anaongea, nitakupa hichi, nitakufanyia hivi, wewe unapaswa unifanyie hivi. Unaona, ni kwa maneno. Kwa maneno pekee yalitosha Mungu na Ibrahimu kuweka kiapo cha kiagano cha maneno, na ambalo Mungu aliliita ni agano la milele la vizazi na vizazi. Ina maana lilikuwa ni agano ambalo haliwezi kuvunjwa na mtu yoyote. Na baadaye uzao wa Ibrahimu unapoendelea kuzaliana, anakuja Isaka, baadaye anakuja Yakobo, baadaye wanakuja wale watoto wake Yakobo 12, inaendelea hivyo akina Yusufu mpaka wanahamia kule Misri. Baadaye Musa anakuja anawatoa kule Misri, agano lile linaendelea. Na walipokuwa jangwani wanaelekea kwenye ile nchi sasa ya ahadi ya kiagano, Mungu alirudia tena kuhuisha agano lake na wao. Kuhuisha maana yake ni kama vile kurestore, kuanzisha tena, kufufua, kuamsha. Kwa hiyo Mungu aliamua tena kulirestore lile agano, kuliamsha tena, kuliripea. Hujawahi kuona watu wanafunga ndoa afu wanasema wanandoa watarudia viapo vya maagano yao? Au hujawahi kuona tunaambiwa kwenye ile mkesha wa Pasaka kwamba mtarudia ahadi zenu za ubatizo? Hujawahi kuona hiyo? Mnaambiwa kwamba mtarudia ahadi za ubatizo. Ina maana mnahuisha agano lenu tena upya. Kwa walipokuwa kujangwani walihuisha agano lao mara ya pili. Kwenye kile kitabu cha Walawi ile sura ya 20 ule mstari wa 24. Walawi sura ya 20 ule mstari wa 24. Walawi 20:24, angalia inavyosema. Lakini mimi nimewaambia ninyi mtairithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kuimiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatenga ninyi na mataifa. Haya maneno ambayo Mungu anawaambia Waisraeli kwenye hiyo Walawi 20:24 hayakuwa maneno mageni kuongeleka.
Hayakuwa maneno mapya, ni maneno ambayo ndiyo yale yale aliyomwambia Ibrahimu kwenye Mwanzo 17:1-8. Anayarudia tena kwenye Walawi 20:24. Anayarudia tena kwamba mimi nitawapa nchi kama alivyomwambia Ibrahimu, nitaupa uzao wako nchi. Hapa anawaambia sasa hao uzao wenyewe, nitawapa nchi, nitawapa kuimiliki nchi iliyojaa maziwa na asali, ambayo ndiyo nchi ya Kanani, ile ile aliyomwambia Ibrahimu, nitakupa na vizazi vyako nchi ya Kanani. Hapa sasa anaviambia hivyo vizazi, nitakupa nchi kuimiliki iliyojaa maziwa na asali. Alimwambia Ibrahimu, nitakuwa Mungu wako. Hapa anaviambia vizazi, nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu. Ko anarudia tena kile kiapo cha kiagano, na anapokirudia anakirudia kwa njia ya maneno vile vile kama alivyoweka mara ya kwanza na Ibrahimu kwa maneno, na kwenye kurudia tena wanarudia kwa maneno. Wapendwa, kila kiapo katika ulimwengu wa roho ni agano. Kila kiapo katika ulimwengu wa roho ni agano. Hakuna kiapo kisichokuwa agano. Hakuna agano lisilo na kiapo. Kila kiapo ni agano na hakuna agano lisilo na kiapo. Kwa ukiambiana na mtu tuape jambo fulani, ina maana ni sawa na mmeambiana tuweke agano jambo fulani. Ukisikia wanakuambia umechaguliwa kuwa kiongozi, njoo uape, ni sawa na wamekwambia umechaguliwa kuwa kiongozi, njoo uweke agano. Kwa kiapo ndiyo agano na agano ndiyo kiapo. Hakuna namna unaweza ukatenganisha haya mambo mawili. Acha nikuonyeshe Bible study nyingine kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya 11 ule mstari wa kwanza hadi wa 5, tupate picha nyingine ya kiapo ni agano. Tupate picha nyingine pale kwenye Yeremia 11 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yeremia sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema namna hii: neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, yasikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya niliyowaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, ili nipate kutimiza kiapo nilichowaapia baba zenu, kuwapa nchi ijayo maziwa na asali, kama ilivyo leo hivi. Ndipo nikajibu nikasema, Amina, e Bwana. Watu wa Mungu wale hai. Katika haya maneno ni maneno ambayo Mungu anamtuma nabii Yeremia aende akawakumbushe hawa watoto wa Israeli kwamba alaaniwe mtu yoyote ambaye hafanyi sawasawa na kiapo nilichokubaliana na baba zenu. Hawa watoto wanatamkiwa kulaaniwa mtu asiyefanya maneno ambayo Mungu alikubaliana na baba zao. Alikubaliana nao saa ngapi? Ndio unarudi kwenye ile Mwanzo sura ya 17, alikubaliana na Ibrahimu. Ukija kwenye Walawi sura ya 20, anakubaliana tena kwa kuhuisha hilo agano alilokubaliana na Mwanzo sura ya 17, analihuisha tena kwenye Walawi sura ya 20. Ukija sasa kwenye Yeremia sura ya 11, anawakumbusha watoto hawa wa hawa vizazi vya Walawi sura ya 20 na vizazi vya Ibrahimu Mwanzo sura ya 17. Anawakumbusha kitu kile kile ambacho sio kipya, kwamba nyie watoto kwenye Mwanzo 20 nilishafanyaga vizazi na baba yenu Ibrahimu, na kwenye Walawi sura ya 20 nikafanya kizazi agano tena na baba zenu, na maneno yale niliyokubaliana na baba zenu kwamba mtakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wenu, na nikawaelekeza hata msiabudu miungu wengine, nikawaelekeza msiue, msizini, msiseme uongo, zile amri 10 za Mungu zote za kawaida kama tulivyowekwa pale kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki. Anasema maagano yale yote na maandiko vyote yalivyoelekeza kwenye kitabu chote cha Torati. Anasema msipofanya vile tulivyokubaliana na baba zenu mtalaniwa. Hawa watoto Hawakuwa wao wamekubaliana na Mungu hicho kitu, ila Mungu alikubaliana na baba zao, kwa sababu tu wanadamu na DNA ya ao baba zao hawana budi kutekeleza, kwa sababu hilo agano lilihusisha na wao. Maneno yalitamkwa kwamba litaenda vizazi na vizazi, kama Mungu alivyomwambia Ibrahimu na kama alivyokuja kuhuisha tena na baba zao kwamba ni agano la vizazi na vizazi. Kwa ukizaliwa kwenye hicho kizazi, haijalishi ulikuwepo muda agano linawekwa, haijalishi hukuwepo muda agano linawekwa, ni mradi tu upo ndani ya hicho kizazi, unaingia unaji-update automatically, yani unajiingiza moja kwa moja kuwa mmoja ya watu wa kwenye hilo agano. Kwa unapaswa ulitekeleze. Mimi napenda sana kufafanua kitu kimoja muda mrefu ili kila mtu aelewe. Kwa mfano, tuchukulie mimi ni Ibrahimu. Tuchukulie mimi ni Ibrahimu. Mungu anakuja kuweka agano na mimi Petro, kwamba Petro, nitakuwa Mungu wako. Kwa maneno tu, anaweka agano kwa maneno, na vizazi vyako vitakuwa watu wangu. Tunakubaliana na Mungu hapo. Baadaye mimi Petro napata mke, naoa, tunazaa naye watoto. Hao watoto tayari Mungu alishakubaliana na mimi kwamba yeye ni Mungu wetu. Kuna wao pia moja kwa moja wanakuwa wamejiingiza kwenye hilo agano. Baadaye hao watoto nao Mungu anawatokea, anawaambia watoto wa Petro, tulishakubaliana na baba yenu, mimi ndio Mungu wenu, siwe na Mungu mwingine ila mimi tu. Nao pia wanaendelea kumsikiliza. Watoto hao wanazaa watoto, nao wanazaa watoto, nao wanazaa watoto, nao wanazaa watoto. Mimi natangulia mbele za haki, Mungu ananichukua. Na wale watoto wangu Mungu anawachukua, na wale waliofuata Mungu anawachukua, wanabaki wale duniani. Wale wanaobaki hawakuwepo kabisa, na hata wao Mungu hakuwahi kuwatokea kwenye hilo agano, ila wanapaswa walifanye, kwa sababu mimi baba yao na watoto wao na watoto wao walishakubali, na babu zao na babu zao walishakubaliana kulifanya hilo agano. Ambaye hatofanya anapata laana, kama Yeremia anavyosema, amelaaniwa yule asiyefanya maneno ya agano lililofanya na baba zenu. Hivi ndivyo ambavyo kiapo kinaweza kikafanya kwenye ulimwengu wa roho pale kinapotamkwa. Si kama tuko sawa sawa, si kama kuna concept unapata mtu wa Mungu. Wacha muda huu nikuonyeshe maana ya kiapo. Maana ya kiapo. Kiapo ni tendo la kiibada ya maneno yanayotamkwa na mtu au watu husika, kuweka ahadi ya kufanya jambo fulani, ambapo ukifanya unapata faida na usipofanya unatengeneza hasara. Kiapo ni tendo la kiibada ya maneno yanayotamkwa na mtu au watu husika, kuweka ahadi ya kufanya jambo fulani, ambapo ukilifanya hilo jambo unapata faida na usipolifanya unatengeneza hasara. Takurudisha pale pale kwa Ibrahimu na uzao wake. Waliweka kiapo cha maneno na Mungu kwamba nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu. Mkishika maneno haya mnabarikiwa, msiposhika mnalaaniwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kiapo. Kwa hiyo walipotamkwa hicho kiapo, Ibrahimu na uzao wake wakiishi kwa kukifuata wanapata faida ya kubarikiwa. Wakiishi kinyume kwa kuto kukifuata wanapata hasara ya kulaaniwa. Kwa kiapo kinaweza kikakufaidisha wewe unayekitekeleza, lakini pia kiapo kinaweza kikakuletea hasara wewe usipokitekeleza. Na changamoto iliyopo kwenye kiapo, haijalishi uliweka wewe au hukuweka wewe, cha muhimu tu upo kwenye ile listi ya wale waliofungwa kwenye hayo maneno ya agano la hilo kiapo. Una uhalali wa kutekeleza ufaidike na kutokutekeleza upate hasara. Na ndio maana utakuta kuna hasara nyingine huwa unapata, kumbe ni kwa sababu kuna viapo vya kiagano ulishakiuka kwenye maisha yako, na ndio maana unaona kuna hasara zinakutokea mara kwa mara. Si kama tuko pamoja, kanisa la Mungu aliye hai. Na ndio maana kwa lugha nyingine tunaita kiapo ni agano la maneno. Kwa lugha nyingine tunaita kiapo ni agano la maneno. Wapendwa, Ndani ya agano kuna Mungu na miungu. Ndani ya agano kuna Mungu na miungu. Ndani ya kila agano kuna Mungu na miungu. Hakuna agano lisilohusisha Mungu au miungu. Kila agano linahusisha Mungu au miungu. Lazima awepo mmojawapo. Agano lisipokuwepo na Mungu aliye hai, basi litakuwepo lina miungu. Na hata kama utalifanya hilo agano kikawaida kawaida, lazima tu Mungu atakuwepo. Asipokuwepo yeye, atakuwepo shetani ambayo ndio miungu. Agano halijawahi kusimama lenyewe lenyewe, haijawahi tokea, halijawahi kusimama lenyewe lenyewe. Acha tu nikupitishe Bible study nyingine uone uhalisia wa hichi ninachokwambia. Angalia kile kitabu cha Kutoka, ile sura ya 23, ule mstari wa 20 hadi wa 24, alafu tutaruka paka ule mstari wa 32 peke yake. Kitabu cha Kutoka sura ya 23, ule mstari wa 20 hadi wa 24 na ule wa 32. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 hadi wa 24 na ule wa 32. Inasema namna hii: Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengezea. Jitunzeni mbele yake, muisikie sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Msisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Afutupae hadi ule mstari wa 32. Anasema usifanye maagano pamoja nao. Angalia inavyosema, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Do not make any covenant with them. Do not make any covenant with them. Usifanye agano na wao. While do not make any covenant with their idols. Wala usifanye agano na miungu yao. Mungu alisisitiza hivyo. Nimejaribu kukusomea kwa Kiingereza na kwa Kiswahili ili kukuwekea mkazo zaidi wa kimaandiko. Wapendwa, tunaona hili neno Mungu anaweka maagano yale yale, wala sio mapya aliyowekaga na Ibrahimu. Anawaambia hapa tena Waisraeli kwenye kitabu cha Kutoka kwamba ninawapa malaika, mtembee na huyu malaika, hakikisheni amumkasirishi, mnatenda sawasawa na yale ambayo tumekubaliana kuyatenda. Na anawaambia kwamba jitunzeni, muisikie sauti yake. Na anawaeleza wazi kabisa, mtakapotii hayo maelekezo, mimi nitakuwa ni adui wa adui zenu, mtesi wa wakutesao. Kwa hiyo nitasimama pamoja na nyie, kwa lugha nyingine. Na anawaeleza Waisraeli kwamba nitawatangulia na nitawamilikisha nchi ya Mhiti, Mperizi, Mkanaani, ambao ndio ile nchi iliyojawa asali na maziwa. Anawaambia nitawamilikisha. Afu anawaambia msisujudie miungu yao. Kwa nini anawaeleza hivyo? Alikuwa anawatahadharisha wasije wakafika kwenye ile nchi wakachukulia mambo kikawaida kawaida. Na ndio maana pia anawaambia msifanye jambo lolote kwa mfano wa matendo yao, kwa sababu watu wanaweza wakafika kule wakawaona watu wa ile nchi wanafanya jambo fulani, na wao pia wakachukulia kawaida, wakaiga kulifanya. Mungu anawaambia msifanye hivyo, kwa sababu utakapoiga kulifanya utakuwa umesujudia miungu yao, Kwa wewe utafikiri kwamba nafanya hili jambo kikawaida, naongea hili jambo kikawaida. Kumbe vile unavyoliongea kikawaida, vile unapolifanya kikawaida, inakuwa ni tayari umeshashiriki kwenye maagano ya miungu ya wale watu bila wewe kujijua. Niwape tu mfano mdogo. Nimewahi enda kusoma maeneo ya Upareni. Nimewahi kusoma maeneo ya Upareni. Yale maeneo nilikuta wale Wapare wana tabia ya kufanya kitu kimoja wanaita madogoli. Sijui kama nimesema sawa sawa. Wao wanaita madogoli. Kama nimekosea samanini Wapare. Lakini Wapare walioko hapa naamini wao sio watu wa hayo mambo. Wale Wapare tulipofika pale sisi tulikuwa wageni. Mimi nilikuwa nimetokea Dar es Salaam na wengine wametokea mikoa yao, tumekutana pale chuoni. Na sikuwaga tangu nizaliwe nimesikia kitu kinaitwa madogoli. Mtoto wa mjini sijui hayo mambo. Tumefika pale. Ikafikia huo mwezi wa Wapare kufanya madogoli usiku. Wakapika maandazi, wakachinja na mbuzi, wakachinja ng'ombe, wakaandaa pombe, afu wakaalika watu waende kula. Na baadhi ya wanafunzi tulialikwa wanafunzi baadhi wakaalikwa waende. Mimi niko pale, nimekaa ule usiku siwaoni baadhi ya mashikaji, nauliza mashikaji wako wapi, yani marafiki wako wapi? Naambiwa aisee, leo masela so wameenda kula wameenda kwenye madogoli. Tukauliza madogoli? Madogoli ndio nini? Tukaambiwa madogoli ni ngoma fulani sijui inachezwa, tukaelekezwa pale, hata vitu vingine sikumbuki vizuri. Mimi nikasema, nikakosa amani. Nikatamani kutafiti. Nikaja kugundua hayo madogoli ni tambiko, inahusisha masuala ya mizimu, inahusisha masuala ya miungu. Kwa nikaelewa wazi hilo eneo kwa sisi wa Kristo halifai kusogelea. Na hata baadhi ya marafiki zangu niliwaonya hilo jambo kwamba msirudie tena kwenda kule, ni sawa na mmeenda kusujudia miungu. Wao walipokuwa wanaenda, wengi walisema hatukuwa tunajua kama ni matambiko, sisi tulifikiri tu tumeitwa tukale. Na unajua wanafunzi mkikaa sehemu mkisikia kula lazima mwende. Tukaenda kula, tulifikiri ni kula tu kawaida kawaida, kumbe wakawa wanaenda kula ila wanaenda kusujudia miungu. Kwa kuna vitu kama nilivyokuambia, unaweza ukaviona ni vya kawaida, ukaviongea tu kwa maneno kikawaida, kwa sababu tu umesikia watu wengine wanaviongea. Kumbe kwa kuongea hicho kitu au kwa kushiriki hicho kitu, wewe umechukulia ni kawaida kabisa, tayari umeshajiingiza kwenye maagano. Ndio maana Mungu aliwaambia Waisraeli kwenye hichi kitabu cha Kutoka, usisujudie wala usiige mfano wa matendo yao ukayafanya. Sisi kama tuko pamoja watu wa Mungu kwenye hii Bible study inatuingia vizuri. Naamini inakuingia. Oh, kama inakuingia vizuri, sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Wapendwa, acha muda huu nikuonyeshe kipengele kingine kinaitwa aina za maagano. Kuna aina kubwa mbili za maagano. Kuna aina kubwa mbili za maagano. Kuna maagano matakatifu na kuna maagano machafu. Watu wengi wakisikia agano, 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 huwa wanafikiri kila agano ni baya. Hapana, yako maagano matakatifu ambayo ni mazuri, lakini pia yako maagano machafu ambayo ni mabaya. Acha tuanze na hii ya kwanza ambayo ni maagano matakatifu. Maagano matakatifu. Maagano matakatifu ni yale maagano ambayo moja kwa moja humuhusisha Mungu aliye hai ndani yake, na ndani yake ubeba baraka za Mungu. Maagano matakatifu ni maagano ambayo moja kwa moja humuhusisha Mungu aliye hai na ndani yake yamebeba baraka za Mungu. Kwa unaposikia agano takatifu, tunakuwa tunaongelea lile agano ambalo linamuhusisha Mungu aliye hai na ndani yake linakuwa na kigezo cha kubeba baraka za Mungu aliye hai. Na ndio maana Mungu aliwaambia Waisraeli, mtakapotii maneno ya maagano haya mtabarikiwa. Nenda tu kapite kwenye Biblia yako, pitia tu kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Utaona kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 15 Mungu anavyowaambia Waisraeli namna watakavyobarikiwa pale wanapokaa kwenye agano takatifu. Mfano wa maagano matakatifu ni kama vile agano la kiapo cha ndoa, watu wanapofunga ndoa.
Yale maneno wanayotamka pale, yale ni maagano ya kiapo cha maagano matakatifu. Utakuwa wangu mpaka kifo kitakapokutenganisha. Nitakuwa na wewe kwenye shida na raha, tabu, dhiki na mateso yote. Baada ya hapo tunapiga na vigelegele pale, tayari wale watu wanakuwa wameweka agano takatifu, na sio dhambi, ni agano safi na linasimamiwa na Mungu, na ndio maana hata linafanyika mbele ya makuhani. Mfano wa pili ni agano la kiapo cha daraja takatifu. Jana nilikuwa naona kwa japo si kwa undani, askofu mpya wa jimbo la Bariadi Mhashamu Baba Askofu Balthazar Lyimo alivyokuwa anasimikwa, niliona pale akifanya kiapo, yalitamkwa pale maneno ya kiapo cha kiagano cha kumfanya kuwa askofu. Lakini pia mababa wanapopata upadrisho wa kuwa mapadri, wanapojifanyiwa agano la ushemasi, yote yale ni maagano ya daraja takatifu, ni kiapo kile na wanakifanya kwa maneno. Lakini pia mfano wa tatu wa agano takatifu ni kiapo cha agano la utawa. Agano la utawa, masista wanapopewa ile daraja lao la kuwa masista, sio daraja, wanapopewa ile baraka ya kuwa masista, wanapewa, kuna kiapo cha maneno pale lazima wakitamke wao na wale makuhani wanaowasimika kwenye hilo eneo. Lakini pia eneo la sita ni agano la kiapo cha uongozi. Kwa mfano tunapochaguliwa kuwa viongozi, hata mimi nilichaguliwa kuwa mratibu wa karismatiki parokia, lakini pia nikachaguliwa kwenye eneo la walezi parokia na kwenye jumuiya. Kwa nilivyochaguliwa, tulienda kuapa kanisani kama viongozi, tukaapa pale. Kwa pale tulikuwa tunafanya agano takatifu kwamba nitatumika kwenye uongozi, nitashirikiana na paroko, nitashirikiana na dekano, nitashirikiana na askofu. Ni kiapo kile umeapa, ni agano lile umeweka. Kwa wapendwa, hiyo ni mifano ya maagano matakatifu. Na ndiyo maana mara nyingi maagano matakatifu, ili liwe agano takatifu, mara nyingi utaona linahusisha vitabu vya Mungu, utawekewa Biblia, utaona utasali sala za watakatifu, zitaimbwa nyimbo za kumsifu Mungu na kumwabudu. Utaona pia kuna wakati mtatoa sadaka au mtashiriki mwili na damu, ina maana damu itahusika pia ya Yesu, na ndio maana tunaita ni agano takatifu. Wacha muda huu ni kuonyesha aina ya pili ya agano ambalo ni agano chafu. Agano chafu. Maagano machafu haya ni maagano ambayo moja kwa moja umuhusisha shetani ndani yake, na yamebeba shetani kukunufaisha pale unapoyafanya na Mungu kukulaani pale unapoyafanya. Maagano machafu ni maagano ambayo moja kwa moja umuhusisha shetani na ndani yake yamebeba shetani kukunufaisha pale unapoyafanya, lakini pia Mungu kukulaani pale unapoyafanya, kwa sababu siku zote mtu anayeishi maisha ya kunufaishwa na shetani, huyo mtu upande wa pili huwa ni mlaaniwa mbele za Mungu. Mtu yoyote yule ambaye anaishi maisha ya kunufaishwa na shetani, kwa Mungu anakuwa ni mlaaniwa mbele za Bwana. Wacha nikuonyeshe mifano ya maagano ya kishetani au maagano machafu. Agano la kiapo pale mtu anapofanya akiwa kwa mganga. Mfano, umeenda kwa mganga wa kienyeji, mganga anakuambia weka hela yako kwenye kilinge, unaweka hela kwenye kilinge, afu anasema ongea na mizimu vile unavyotaka ikufanyie. Unaanza kuongea, oh, mimi nilikuwa naomba mganga unisaidie mambo yangu yaende vizuri, siku hizi mambo yangu siyaelewi kabisa, nahisi kama vile nyota yangu imeibiwa, kwa nilikuwa naomba nyota yangu uisafishe mganga. Unavotamka hivyo kwa mganga, inakuwa ni sawasawa unaweka kiapo na maagano na shetani. Hilo ndio linaitwa agano chafu. Lakini pia agano la kiapo mtu anapokifanya cha kuomba utajiri, labda unaenda kusomewa kisomo cha dua. Kuna dua fulani zinaitwaga kisomo cha kusafishiwa nyota, zinafanywaga na watu wa upande wa pili. Sasa kuna baadhi ya Wakristo nao anajichomeka, anasema ngoja niende nikafanyiwe dua la kisomo cha kuoshwa nyota. Unapoenda kufanyiwa ile dua, ukasomewa ile nyota, ukasomewa ile dua, lile ni agano unakuwa umefanywa na miungu, ni agano chafu.
ambalo halikubaliki. Lakini pia agano la kiapo, mtu anapokifanya na mpenzi wake nje na kanisani, watu huwa wanakuwa na wapenzi wao na wapenzi nao wana wapenzi wao. Sasa unapokuwa na mpenzi wako, kuna maagano mkayaweka kwenye yale mapenzi yenu. Unajua penzi linapokolea inakuwa ni kama uchizi fulani vile. Watu penzi limekolea na uchizi wa penzi umewaingia, wanaamua kuweka agano la kiapo. Oh, mimi na wewe hatutaachana mpaka tutakuja kuoana na hamna atakayetutenganisha. Wanaambiana tu hivyo kwa maneno, wanakuwa tu wamekaa sehemu, aidha ni kitandani au wamekaa tu sehemu wanaongea kikawaida, na wao wanachukulia kawaida kawaida tu, wanafikiri labda haina shida kwa sababu tu wanaidiana. Na unakuta sometime mtu mwingine anaweka hilo, anaongea hivyo kwa kudanganya tu huyo mwanamke au kwa kumdanganya huyo mwanaume, na anachukulia ni kawaida. Kumbe inakuwa tayari imeacha uhalali wa yale maneno kutengeneza agano la kiapo kati yenu kwenye ulimwengu wa roho, na gharama yake unakuja kuiona baadaye. Takuonyesha hapo mbele, utaona. Lakini pia agano la kiapo mtu anachofanya cha kimila, kuna viapo vingine vya kimila huwa vinafanyika. Sijui wewe ni kaka mkubwa wa hii familia, unakabidhiwa pale baadhi ya vitu, unaambiwa we ni mlinzi wa wenzako. Mnasema kwani kuna shida gani? Si mila hii, si mila. Kumbe tayari kwenye ulimwengu wa roho wewe tayari umeshafanyika chifu wa kimila. Matokeo yake wenzako wakilala wanaota wanakabwa, na wanayemuona anawakaba ni wewe. Ukoo mzima unaanza kukuita mchawi. Unasema mimi sio mchawi, ndugu zangu wanasema mimi ni mchawi. Kila mtu anakuota wewe. Kumbe ni kwa sababu uliambiwa we ni mlinzi wa wenzako kimila. Kwa tayari mizimu inatumia sura yako kuwalinda. So wewe si ndo mlinzi na ulikubali. Na wewe ulikubali ukijua ni kawaida kawaida. Wapendwa, ndio maana unaambiwa ukiona kitu chochote kile ukielewi, usikubali. Usikubali. Hasa hizi nyakati za mwisho. Yesu karibu anarudi. Tuko nyakati za mwisho. Maagano yamefunguliwa milango kila sehemu. Kuna maagano. Mpaka kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukajikuta unaingizwa kwenye covenant bila wewe kujua kama unaingizwa kwenye covenant. Tuwe makini sana na ili eneo wapendwa. Watu wengi kutokana na kutokumjua Mungu kwa kina, walishajikuta wakinaswa na vifungo vya maneno walivyovipata kwa njia ya maagano bila wao kujua au kwa kujua. Watu wengi kwa kutokumjua Mungu kwa kina walishajikuta wamenaswa kwenye vifungo vya maagano ya maneno kwa wao kujua au kutokujua. Na wengine mambo mengi walitamka wakizani ni kawaida, na matokeo yake kwa kutokumjua kwao Mungu na kwa kupuuzia kwao mambo, vile tu walivyotamka hayo mambo, wamejiachia agano kwenye maisha, linawatesa, linawasumbua. Na unajua watu wengi wanapotamka maneno ya viapo vya maagano huwa hawakumbuki kuvunja. Ndiyo maana tujiulize wote. Mfano, unaona mtu anaapa kuwa kiongozi, anaapa. Ni lini umewahi kuona kiapo cha mtu kutangua uongozi? Mimi sijawahi kuona. Sijui kama kipo. Tunaapa, umechaguliwa kuwa kiongozi fulani, unasimama unaapa mbele za watu. Siku uongozi ukiisha, unaitwaga ukaape kwamba umeacha uongozi. Hakunaga hiyo, inapita tu. Kwa unabaki na lile agano. Na ndio maana hata watu wengi mara baada ya kustafu uongozi huendelea kuchukuliwa kama viongozi. Na mwingine unakuta hataki kuchukuliwa hivyo, lakini anachukuliwa kwa sababu tayari ulishaapa, una agano linatembea na wewe. Na ndio maana kama uliwahi kuwa kiongozi kwenye nafasi fulani, ni rahisi sana hiyo nafasi ukaja kuchaguliwa tena baadaye mahala pengine kwa nafasi hiyo hiyo, kwa sababu tayari una hilo agano lilishakushikilia. Kuna watu unawaona ni mratibu, anastaafu, anakaa miaka 8 hajawa mratibu, anakuja kuchaguliwa tena kuwa mratibu. Na watu wanachukulia, wanazoea. Kama ni agano safi haina shida, si kwa Mungu Bwana, ila inakuja kuleta ukakasi pale inapokuwa imefanyika kwenye mizimu. Twende polepole utanielewa. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 4 hadi wa 6. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Mhubiri 5:4 hadi 6 inasema namna hii: wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiiweke nadhiri kuliko ukaiweka usiiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa Biblia inasema usiwe mwepesi kuweka nadhiri. Nadhiri ndiyo kiapo, nadhiri ndiyo agano. Kwa lugha ya somo letu ni sawa na Mungu kusema usiwe mwepesi kuweka agano la maneno. Bora uliondoe kuliko ukaweka afu ukaliacha. Na changamoto ipo, watu wengi tunawekaga afu hatukumbuki kuondoa. Na ndio maana hata mtu anakuwa hamjui Mungu, anaenda kwa mganga, anamwambia mganga, naomba uniwekee ulinzi mimi na familia yangu. Hapo hamjui Mungu, hapo mganga anamwekea huo ulinzi, huyo mtu anaenda kuishi. Baadaye katika pitapita za maisha anapata nafasi ya kumjua Mungu. Akishamjua Mungu hakumbuki kurudi kwa Mungu kwamba Mungu, kipindi kile sikujui, niliwahi kuweka agano la kumwambia mganga mimi aniwekee kuwa mlinzi. Sasa Mungu, naomba uondoe hilo agano, wewe ndio uwe mlinzi wa familia yangu. Watu wengi wao hawakumbuki kufanya hivyo. Anamjua Mungu, anaendelea na maisha yake. Matokeo yake anasali vizuri, ila nyumbani kwake matukio hayaishi. Watoto wanalogwa, watoto wanaanguka, yuko tu anasikia mtoto ameanguka shuleni majini. Mtu anasali huyo, watoto wake wanaanguka majini shule. Kuota mandoto mabaya ya kuishi, na anasali. Na anajiuliza kwa nini haya mambo yanatokea. Kumbe kabla hujamjua Mungu uliwahi kuweka agano kwamba mganga azindike kizazi chako na umesahau. Wapendwa, ndio maana Biblia inasema usisahau kuiondoa nadhiri, usikawie. Na ndio maana kama umesikia hili somo, kuna mahala Mungu amekushtua leo, uiondoe hiyo nadhiri. Uliiweka kwa mganga, leo upo kwa Yesu, ni zaidi ya mganga, ondoa. Uliiweka kwa mizimu, leo ondoa. Kama tuko pamoja, kanisa la Mungu ali hai. Wacha niwaonyeshe mifano kadhaa, afu ndio twende tuombe. Maana tukiomba sijakuonyesha hii mifano, takuwa sijakutendea haki. Roho Mtakatifu nisaidie. Tuanze na mfano wa kwanza. Mtu unakuta anazaa mtoto, anazaa mtoto. Akishazaa huyo mtoto, anaanza kutamani huyo mtoto akiwa mkubwa awe padri au awe sister. Kwa unakuta huyu mtu hapa katikati kwenye kumlea mtoto wake huwa anamtamkia maneno, unakuta labda anakaogesha, anamuogesha, anasema wewe ni padri wewe, anakarusha juu, wewe ni padri, anamvalisha nguo, anamtamkia tu yule mtoto, wewe utakuja uwe padri. Huyo mtoto anaendelea kukua, anaanza kusoma, anamtamkiaga tu, wewe utakuja uwe padri. Na yule mtoto naye anakuwa anasema mama, mimi nitakuwa padri. Wanaambiana na mama yake na baba yake. Baadaye hicho kitu kinakuwa adapted kwa watu waliowazunguka, majirani nao wanakuwa wanamuita yule mtoto padri. Huyo mtoto anaenda akiwa ametengenezewa mentality na watu kumtamkia yeye ni padri. Huyu mtoto anakuja kubalee. Akisha balee tu anaanza kupata miemko ya maisha yake binafsi. Anaanza sekondari, anafika chuo. Akifika chuo au akiwa sekondari ile level kubwa ya form 4, form 5, form 6, anaanza kukataa upadri. Anakataa upadri au anakataa usista. Anaanza kusema mimi sitaki kuwa padri, mimi sitaki kuwa sister. Wazazi wanamlazimisha, baadaye wanaamua labda kuachana naye, wanaendelea kumsomesha kawaida kawaida. Huyu mtoto sasa anafika mahala anataka kuoa mke, hapati mwanamke wa kuoa. Kila akipata vituko vinatokea. Anataka kuolewa, hapati mtu wa kuolewa naye. Kila mwanaume anamkimbia. Kumbe watu mnakuwa mnajiuliza kwa nini haolewi? Kwa nini huyu kijana aowi na umri umeenda? Ana kazi, ana elimu, amekamilika, lakini aowi. Amekamilika, lakini watu hawamuoi. Hamna anayeolewa na anayetaka kumuoa. Yupo yupo tu. Watu wanajiuliza kwa nini? Kumbe katika ulimwengu wa roho alishafungwa na agano la maneno ya kutamkiwa yeye ni padri, yeye ni sister. Watu walimtamkia. Na alipofika umri wa kukataa sio padri au kukataa sio sister, bahati mbaya wazazi waliomtamkia hawakukumbuka Kuiondoa hiyo nadhiri kwamba Mungu tunakushukuru, tulitamani huyu mtoto aje kuwa padri, lakini amesema hawezi. Tunakushukuru, tunambariki, umfanye awe yule ambaye umemwandaa awe. Wazazi wengi huwa hatukumbuki hilo, na ndio maana kuna wadada wengi hawajaolewa, kuna wakaka wengi hawaoi, au wengine wakiingia kwenye ndoa zinavurugika mapema, hazidumu. Kumbe walitamkiwaga ni padri. Padri aowi kwa mtoto wako, na ile roho ya kutokuoa inamfuata. Sister aolewi, ile roho ya kutokuolewa inamfuata. Si kama unanielewa, si kama kuna mahala Mungu anakupeleka. Mfano wa pili, mfano wa pili, mfano wa pili. Unakuta mtu anatamani mtoto wa kiume, ni mzazi tu, anatamani sana apate mtoto wa kiume, anapata ujauzito, anakuwa anausemesha ule ujauzito kiume kiume, huyu ni mtoto wa kiume huyu. Wanafarijiana mtu na mke wake, huyu ni mtoto wa kiume. Wanaenda kupiga ultrasound, na kwenye ile ultrasound wanaambiwa ni wa kiume. Wanaamini ni wa kiume. Wanaendelea, wanaendelea. Siku ya kujifungua inafika, anazaliwa wa kike. Mama anakaa pale, anakuwa very excited kusikia mtoto ni wa kiume. Baba naye anakuwa very excited kusikia mtoto ni wa kiume. Ndugu waliowazunguka, kwa sababu wale wazazi waliwaaminisha ni wa kiume, na wanawaambia tulipiga hadi ultrasound tukaambiwa ni wa kiume, nao wanakuwa excited kusikia mtoto ni wa kiume, alafu anazaliwa wa kike. Mama anazinduka kutoka kwenye kujifungua kwake, anauliza, anaambiwa hongera kwa kutuletea kasichana. Anashtuka, unasemaje dokta? Yaani hadi ile maumivu yanapotea ghafla hapo kitandani. Unasemaje dokta? Inasema hivi, hongera umetuletea mdada. Mdada au mkaka? Mdada. He, dokta usinitanie. Mimi niliambiwa hata na kwenye ultrasound ni wa kiume. Hapana mama, ni wa kike. Mmenibadilishia mtoto, mimi sikubali. Mama, ni wa kwako, ni wa kike. Mzazi ananuna, analetewa mtoto pale amnyonyeshe, ananuna. Anamuona mtoto, anamkasirikia mtoto, anamnunia mtoto. Anamwambia mme wake, mme wake naye anajisikia vibaya. Watu wanawaambia hongera mmepata mtoto, wananuna wakisikia ile hongera, kwa sababu walitamani wa kiume na wameona ni wa kike. Nisikilize, baadhi ya watu huwa wanasema niliona ultrasound wa kiume afu amekuja wa kike. Nisikilize, ukishajiaminisha kwamba huyu mtoto ni wa kiume na ukawa unajitamkia hivyo ni wa kiume, ile roho ya ukiume inamvaa kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata ukienda kuangalia kwenye ultrasound anaenda kuonekana ni wa kiume, kwa sababu ile roho imeshamvaa. Ndio maana watu wengi sana mnapimaga ultrasound, mnaangalia jinsia, afu siku akizaliwa haji wa hiyo jinsia. Na ndio maana mimi nikwambie ultrasound ni probability, sio kitu ambacho ni constant, ni probability. Kinaweza kikao au kisiwe. Ultrasound not a must be, it is a might be. Sio must be, ni might be. Wanaojua Kiingereza wanaelewa must ni lazima, might inaweza kuwa au isiwe. Wewe jiaminishe, kapime ultrasound. Ile kujiaminisha inaumba ulichoamini, lakini haizuii Mungu alichoweka. Mungu ameweka cha kike, wewe jiaminishe cha kiume. Inaumba hicho cha kiume. Unaenda kule unakiona kwenye ultrasound cha kiume, unafurahi kweli, ila haibadilishi cha Mungu ameshaweka cha kike. Na ndio maana baadaye huyu mtoto unaanza kumlea, kwa sababu ulitamaniki wa kiume na amekuja wa kike, unaanza kumvalisha kama mwanaume, unamtreat kama mwanaume. Baadaye anakuwa anakuja kuwa tomboy, anakuwa shoga. Wengine ndio hao mashoga wanatusumbua. Kienda TikTok kuna shoga mmoja anajirekodi amevaa mawigi kila siku huko TikTok, na watu wanamwangalia, watu wanamshangilia. Nimefurahi kusikia jana mheshimiwa waziri anasema yule shoga atafutwe kwa sababu anaharibu kizazi. Lakini ule ushoga ameupata wapi? Wengine wameutoa huku kwa wazazi wao. Wapendwa, usitengeneze shoga, usitengeneze tomboy, kubali jinsia yoyote. Si kama tuko pamoja, kanisa la Mungu. Lakini pia mfano wa mwisho, unakuta mtu amepata mtoto, anatamani huyo mtoto wake aje kuwa dokta. Anasema mimi natamani mtoto wangu aje kuwa daktari. Anapata mtoto, anakuwa anamtamkia yule mtoto, wewe ni daktari wewe. Yaani wewe ni daktari.
Anamsomesha, anamtamkia maneno ya udaktari, na yule mtoto anakuwa anajiproud kwa babake na kwa wenzake, mimi ni doctor, hata my daddy tell me that I will be a doctor. Kama unavyojua watoto wetu wa siku hizi, I am a doctor, my daddy tell me that I will be a doctor, so I'm study hard to be a doctor, sijui oh, na mambo kama hayo. Kwa unakuta hata kakisimama mahala akiulizwa na wenzake, what is your future ambition? Anasema my future ambition, I want to become a doctor. Watu wanasema wow, amazing, you want to become a doctor? Yes. Why? Ah, because my daddy tell me, my dad told me that I'll be a doctor. Watoto wetu hao wa siku hizi wanakoroga na Viingereza. Haya, anaendelea tu, anaendelea kusoma, anaendelea kukua, anafika level fulani, anajiona udokta hauwezi. Unasikia anakupigia simu, mama mimi saizi sitaki kusoma tena sayansi, nasomea kitu kingine. Mzazi unaanza kukasirika, unagombana na mtoto wako kisa amekataa kuwa dokta. We tunajua muda tulivyoingia gharama kukusomesha, tumelipa ada, tumelipa hela za tuition ili uwe dokta. Unamkemea, unamkemea, anakwambia mimi sitaki uwe udaktari. Basi kwa kuwa ni mtoto, unajifariji na maneno ya wahenga kwamba mtoto sijui akinyea mkono huwezi kuukata, unaendelea naye hivyo hivyo. Anasomea hicho kitu kingine, labda tuchukulia anasomea na masuala labda ya ualimu, anamaliza elimu yake ya ualimu lakini hapati kazi. Unasema huyu mtoto amesomea ualimu, ana masters na CV yake ni kubwa, kasoma kamaliza degree UDSM, masters Uingereza, lakini hana ajira. Kamaliza sijui degree Kampala University, hana ajira. Je, alipata GPA kubwa 4.6 lakini hana ajira. Si kawaida mtu ana GPA ya 4.6, waliosoma wanaelewa si poa kupata 4.6, lakini hana ajira. Ana distinction first grade, hana ajira. Nisikilize, anatoa wapi ajira huku mzazi ulimtamkiaga maneno yeye ni daktari? Kwa kwenye ulimwengu wa roho ulishamfunga kwenye udaktari. Kwa akitaka apate ajira anapaswa akasomea udaktari ambao alishatamkiwa na mzazi. Na ndio maana watu wengi hawana kazi kwa sababu walishafungwa na wazazi wao, au wengine walijifunga wenyewe kwa matamanio ya vitu ambavyo walikuwa hawana, na walipojiona hawaviwezi wakaviacha, wakaenda kuvisomea vingine, wakasahau kuondoa hiyo nadhiri. Na ndio maana leo ukijiona una kazi, rudi utafakari, ulijifungaga na maneno ya fani gani, karia ipi ambayo ulijifungaga nayo na ukaja kuibadilisha. Hebu tangua leo, kwa sababu wengi ni wepesi wa kuweka maneno kiagano, ila sio wepesi kuyatangua. Wengi ni wepesi kuwatamkia watu wengine maneno kiagano, ila sio wepesi kukumbuka kuyatangua. Wapendwa, kumpokea Yesu ni kitu kingine na kutangua maneno ni kitu kingine. Na ndio maana leo Yesu amekuletea ujumbe, kwa sababu anataka tutangue hayo maneno. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, wana wa Mungu tulioko hapa. Ni Mungu tu, ni Mungu tu pekee ndiye ambaye anaweza kutuondolea maneno tuliyoweka. Ni Mungu tu ndiye anayeweza kutuondolea. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 ule mstari wa 20 hadi 23, Waebrania sura ya 9 20 hadi 23, tunaambiwa hii ni damu ya agano iliyoamriwa na Mungu. Na pale mwishoni tunaambiwa pasipo damu hakuna ondoleo, na vitu vyote husafishwa na kutakaswa kwa damu, na hiyo ni damu ya Yesu ambayo ni bora kuliko damu zote. Ndiyo maana kila agano lililowekwa, kila agano lililowekwa, kila agano ulilojiwekea, ni damu ya Yesu pekee ndio inayoweza ikakuondolea hilo agano. Hakuna damu nyingine inaweza ikaondoa hilo agano, mpendwa, ila ni damu ya Yesu peke yake. Hakuna damu nyingine inayoweza ikaondoa hilo agano ila ni damu ya Yesu peke yake. Ni wapi uliweka agano? Ni wapi ulijifunga kwa maagano? Kandarabushakarabasiki. Ni wapi ulijifunga kwa maagano? Rabo shakarabasike. Endelea tu kutafakari ndani ya moyo wako. Ni wapi ulijifunga kwa maagano? Ni wapi ulimfunga mwingine kwa maagano? Pale ulipojifunga wewe kwa maagano ya viapo, pale Alipomfunga mwingine kwa maagano ya viapo. Tutaenda kupafungua siku ya leo. Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kuna wengine kutokana na hivi viapo vya maagano kuna gharama mnazipata. Kuna wengine kila mnapolala usiku mnaota ndoto za maeneo ambayo mliwahi kuishi zamani. Kuna eneo uliwahi kukaa miaka 10 iliyopita, 20 iliyopita, lakini mara kwa mara ukilala unaota ndoto za hayo maeneo. Roho wa Mungu anasema kama una hii shida, hiyo ni ishara ya kwamba hilo eneo unaloliota kila wakati limefungwa na wewe kimaneno katika kiapo cha maagano. Kuna viapo vya maagano ya maneno uliwahi kuviweka ukiwa hayo maeneo, na ndio maana mara kwa mara unaota hayo maeneo. Kuna mtu yuko hapa, kuna nyumba anaiotaga kila mara, kwa sababu akiwa kwenye hiyo nyumba kuna maagano ya maneno alijifunga kwa kutamka. Kandaraboshaka. Kuna wengine mko hapa, Roho Mtakatifu anasema huwa mnasumbuliwa na hali ya kuwakumbuka wapenzi wenu wa zamani, na ni hali upo kwenye ndoa. Upo kwenye ndoa, ulishaolewa na mtu mwingine, lakini kuna mtu aliyewahi kuwa mpenzi wako zamani, unamkumbuka mara kwa mara. Wakati mwingine inakuwa mbaya, hata ukiwa unafanya tendo la ndoa na mwenzako, unajikuta ule wakati wa tendo la ndoa unamkumbuka huyo mwenzako muda unafanya tendo la ndoa na mwenzako. Na usipomkumbuka huyo mtu wa zamani uliyedate naye zamani, hufurahi kwenye tendo. Mpaka umkumbuke yeye ndio unafurahi kwenye tendo. Wapendwa tulioko hapa, kuna wengine pia wako hapa, mara kwa mara mnakutana na hali za kurudishwa nyuma kwenye maisha yenu. Unakutana na hali za kurudishwa nyuma kila wakati. We ni mpambanaji, unajitahidi kupambana kila wakati. Unapotaka kuvuka, ghafla inakuja hali, inakuja upepo, unakurudisha nyuma. Zote hizi ni ishara za kukuonyesha kwamba umefungwa na maneno kiagano. Aidha ulijifunga wewe au ulifungwa. Leo damu ya Yesu inenayo mema kuliko ya Abeli. Orabashekete. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Tuimbe walau korasi moja ya wimbo. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Kama ndani yako unanisikiliza mahala popote ulipo na kwenye moyo wako unajiona una shida, sali maneno haya pamoja na mimi. Sema, E Bwana Yesu. Sema tena, E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako e Bwana. Ninaamini mbele zako iko damu inenayo mema kuliko ya Abeli. Sema, ninaamini mbele zako iko damu itakasayo kabisa maisha yetu. Sema, ninaamini mbele zako iko damu ibadilishayo historia ya maisha yangu. Sema, ninaamini mbele zako iko damu ibadilishayo kabisa kila kitu kwangu. Baba, ninatubu maeneo yote ambayo nimekosea. Sema, e Bwana, ninaomba unisamehe. Sema, e Bwana, ninaomba unirehemu. Sema, e Bwana, ninaomba unisafishe. Sema, e Bwana, ninaomba unitakase, maana mimi sio mkamilifu e Bwana. Ndiyo maana naomba huruma yako, naomba rehema zako e Bwana. Sema, e Mungu, ninakuja kwako. Tazama, kutokana na ujumbe wa leo nimejigundua kuna maeneo niliweka maagano ya maneno, kuna maeneo niliwekewa maagano ya maneno. Baba, ninasimama kutubu kwa ajili ya yale maagano niliyojiwekea mimi mwenyewe kwa njia ya maneno. Baba, ninaomba unisamehe. Baba, ninaomba uwasamehe hata wale ambao waliniwekea maagano ya maneno. Naomba Mungu uwasamehe. Baba, ninaomba unisamehe Hata kwa ajili ya wale ambao niliwatamkia maagano ya maneno machafu. E Mungu, ninasimama siku ya leo sawa sawa na neno lako linalosema, mtaifahamu ile kweli, nayo kweli itawaweka huru. Baba, ninakusogelea nikiwa nimefahamu kweli kwamba hivi nilivyo ni kwa sababu ya maagano ya maneno mabaya niliyojiwekea. Baba, ni kwa sababu ya maagano ya maneno mabaya niliyowekewa. Baba, nimetambua mtu fulani alivyo ni kwa sababu ya maagano ya maneno niliyomtamkia. E Mungu, ninasimama, ninaondoa hiyo nadhiri leo, ninatangua hiyo nadhiri leo kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wangu, ninakunywa kabisa damu ya Yesu, ninaiachilia kwenye mwili wangu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye ule mkoa niliyoweka agano nikiwa hapo, ninapeleka damu ya Yesu kwenye kile kilinge cha mganga nilichoenda nikaweka agano, ninapeleka damu ya Yesu kwenye ile eneo ambalo wazee wangu waliweka agano wakiwa hapo, ninapeleka damu ya Yesu kwenye ile shule niliyokuwa niko pale, nina mahusiano na yule mtu tukaweka agano kwenye lile darasa. Baba, ninapeleka damu ya Yesu kila mahala. E Bwana, ninapeleka damu ya Yesu hata kule makaburini alikozikwa wale watu, yule mtu ambaye aliwekaga agano na mimi. E Bwana Yesu, ninaomba damu yako initenganishe kuanzia leo na hayo maagano. E Bwana Yesu, ninaomba damu yako initenganishe na hayo maagano. Kuna mtu anahisi vitu vinamwachia kwenye mwili wake, kuna mtu anahisi vitu vinatembea. Usiogope, endelea kuomba. Kuna mtu anahisi kupigwa na kizunguzungu, kaa tu, kaa tu, uwe na amani. Sema tena, e Bwana Yesu, ninajitenganisha na nafsi ya yule mtu ambaye alishakufa, ambaye alikuwa na agano na mimi. Sema, e Bwana Yesu, ninatenganisha maisha yangu na ule mkoa, na ile shule, na ile kata, na ile wilaya, na ile nchi, na kile kijiji ambacho liliwekwa agano juu yangu la maneno. E Bwana Yesu, ninatamka kuanzia leo, sina agano na hao watu, sina agano na hiyo nchi, sina agano na hilo eneo. Endelea kutamka kwa maneno yako, endelea kutamka kwa maneno yako, kwa damu ya Yesu. Endelea kutamka kwamba hauna agano tena na huyo mtu na hao watu na hilo eneo. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Usinyamaze, mtu wa Mungu, mahala popote ulipo, endelea kutamka. Kadiri unavyotamka ndivyo Bwana anavyokufungua, ndivyo Bwana anavyokutenganisha na hayo maagano. Oh, yeye ni Mungu muondoa maagano, yeye ni Mungu muondoa maagano, na tena hafananishwi wala halinganishwi na kitu kingine. Endelea kutamka, endelea kutamka, ndivyo anavyokuondolea hilo agano, ndivyo anavyokuondolea hilo agano. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, wengine wanasikia kutapika, wengine wanasikia kubanwa na haja kubwa. Usiogope, usiogope, ndiyo Bwana anakufungua kwa staili hiyo. Kama ni kutapika, jiachilie, tapika, tapika, tapika. Kama ni kubanwa na haja kubwa, utakapomaliza kuomba nenda kaitoe. Ndivyo unavyoondoa huo uchafu wa kiagano kwenye mwili wako. Bwana ana namna nyingi. Wengine wanasikia kupiga miayo, piga, usiogope. Wengine wanasikia kulia machozi, maana wamesikia uchungu. Kumbe watu wengi wanateseka ni kwa ajili yake. Wewe usiogope, endelea kulia huo uchungu uishe. Endelea kuomba kadiri Roho Mtakatifu anavyokusukuma huku ndani yako. Kumbuka huu ni muda wa deliverance, ni muda wa deliverance. Bwana anafungua watu wake, Bwana anafungua watu wake. Nami naendelea kuomba, Bwana aendelee kukuweka huru, Bwana aendelee kukuweka huru. Kila eneo ulipofungwa na agano la maneno, ikatolewa na sadaka, ukapigwa na muhuri wa hayo maneno, Baba, ninaomba kwa damu ya Yesu, futa huo muhuri. Damu ya Yesu isimame mbadala wa hiyo sadaka. Damu ya Yesu ikufadhili, damu ya Yesu ikuadvocate. Oh, without shedding of blood. Oh, rapa koria saka. Hakuna ondoleo, hakuna ondoleo, hakuna ondoleo. Without shedding of blood, hakuna ondoleo. Bila kumwaga damu hakuna ondoleo. Leo Shedding of blood imefanyika, damu imemwagwa, damu imemwagwa. Pasaka wetu Yesu Kristo amesulubiwa kwa ajili yetu, yeye ni Kwaresima yetu. Rapakariasaka, rapakariasaka. Vita ya maneno ilipigwa kabla ya Yesu kwenda msalabani. Msalaba gani umewekwa? Msalaba gani umewekwa wa maagano ya maneno? Yupo Yesu aliyepigana vita ya maagano ya maneno, akaishinda, akafufuka akiwa mzima. Ndivyo ninavyoomba leo Yesu akufufue na wewe. Kuna watu wanafufuka kwenye maagano ya ndoa, kuna watu wanafufuka kwenye maagano ya uchumi, na kutamkia fufuka leo kwenye agano la kutokuolewa ukaolewe. Oh, fufuka leo kwenye agano la kutokuwa na kazi ukapate kazi. Oh, fufuka leo kwenye agano la kutoka toka mimba, mimba zisitoke. Oh, fufuka leo kwenye agano la kukataliwa, leo ukakubalike. Oh, fufuka leo kwenye kila agano lililofungwa, leo uweke huru. Wewe sio mauti tena, wewe ni mzima. Maisha yako nayaondoa kwenye jeneza, uko kwenye mwili wa Yesu. Rapa koriasaka, rapa koriasaka. Ninalihimidi jina la Bwana. Oh Yesu, ninakutukuza. Oh Yesu, ninakuinua, maana Bwana umewahudumia watoto wako hawa. Baba, ninakupa heshima na utukufu. Baba, tunakuinua mfalme wa falme, maana watoto wako wamefunguliwa. Hawajafunguliwa na mwanadamu, bali ni wewe Ebeneza umewafungua, ni wewe Masia umewafungua. Ndiyo maana Mungu tuko hapa, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Tunaenda kinyume na roho za visasi na malipizi. Tunaomba e Bwana vikae mbali na watoto wako hawa. Neema yako iendelee kuwatunza na kuwahifadhi. Baba, baraka yako iendelee kukaa pamoja nao. Nasi Mungu tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Hata muda huu tunapotawanyika, e Bwana, tupe kibali kesho kukutana tena tukiwa na uzima. Tunaenda kinyume na roho za visasi na malipizi katika jina la Yesu Kristo. Zikae mbali nasi. E Bwana, achilia amani na uzima. Amen. Kuna mtu yuko hapa ana mzigo mkubwa wa maombi. Usiache, endelea kuomba. Endelea tu. Endelea tu kuomba mpaka ule mzigo wa maombi ukuachie, usikie amani.